Justin Mwakitalima,
Naam, naam, niambie Mpenja TV na mafua leo.
tuko vizuri, usijali na pole kwa mafua.
Eh bwana, hakuna shida, mambo yanakwenda, mambo yako bolbol, mambo yako bie, mambo yako mukide.
Zanzibar inasemaje?
Eh bwana, Zanzibar kama kawaida, mambo ya urojo, mambo ya juisi ya tende, mambo ya pweza, mambo kama kawaida.
Umepita kote huko?
Eh bwana, mimi sina mbambamba wala sina nini, vijiwe vyote nimevitembelea leo, maana nimekuja na boti ya saa 1 asubuhi. Kwa hiyo nikawa na zurura mana Kwelekwe, Bububu, Kizimkazi, kwenda huko sehemu wanaita Nungwi. Nimezurura.
Umefika mpaka Nungwi.
Nimekwenda kutembea, si unajua mambo ya Simba. Simba bwana, tunaga mabamba. Ukija unatembea lazima ujipange. Thamani ya bilioni 26 na ya kutolea, usifanye masiara nayo.
Baada ya ziara yako ya matembezi kubwa mpaka Nungwi umefika, sasa hivi umetua katika dimba la Amani kwenda kushuhudia mtanange wa kirafiki Kipanga dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah. Ndio.
Vipi?
Nimekuja kuangalia Simba mechi iliyopita juzi, sikuonekana, afya ilikuwa tetele kidogo. Lakini nimekuja kumwangalia Austin Okra, nimekuja kumwangalia Ngosha Zedon. Manake hakuna beki wa timu ya taifa ambaye atakuwa tegemezi misimu ijayo kama Kennedy Wilson Juma. Hakuna, ila watu hawajui, ila watajua baadaye nini Kennedy Wilson anatafuta. Ndio.
Tukiangalia Mwakitalima tunaona kuna foleni kubwa, mashabiki na wadau wanataka kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mtanange huo. Kwa kuangalia tu nakupa picha gani ya huo mchezo?
Yeah. Hawajaja kuiona Kipanga, wamekuja kumuona mnyama kwa sababu wanajua mnyama baada ya kutoka Lilongwe hawajamuona mnyama. Sasa wanakuja kumuona mnyama, nini alitoka nacho Lilongwe, nini alichotoka nacho pale Lupaso kwa Mkapa baada ya kuwagonga wale Nyasa Big Bullet ya Malawi. Nadhani wewe tulikuwa wote Malawi, uliona kazi iliyofanyika. Maanake ninawajua Mpenja TV, mnazulula nyie hatari. Ehe.
Hatuna baya, tunazungumza michezo.
Nyie mimi nawakubali, hamna baya. Na leo nadhani mnataka kushuhudia mara ya mwisho Simba anafanya nini leo. Kipanga ajiandae kisaikolojia. Anacheza mashindano ya kafu, wanaume wako klabu bingwa. Kwa hiyo tunacheza na wakubwa wenzetu, japokuwa hawajatufikia kwenye ukubwa. Simba ni kubwa kuliko Kipanga. Kwa hiyo Kipanga ajiandae. Sawa? Tampiga leo, sio sana. Goli 3 tu zinatosha.
Tatu.
Na hizi goli 3 zinamtosha Kipanga.
Mwakitalima, mbona nyingi nazo hizo?
Kama atakuwa mjeuri ajiandae. Anaweza tukapiga 4. Niwaambie tu Kipanga leo akae kwa kutulia. Tutapiga 3, akileta ujeuri tutapiga 4, tunarudi zetu kesho za Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuwafyonza walima zabibu.
Sawa, umezungumzia pia mchezo huu namna ambavyo unakupa picha utakavyokwenda kwa utakavyokuwa.
Ndio.
Lakini pia tulishuhudia mchezo dhidi ya Malindi ikiwa goli moja kutoka kwa Nasoro Kapama. Nasoro Kapama alionyesha mchezo mmoja hivi. Mbona kama unacheka hivi?
Ukubwa wa Simba, kikosi cha Simba, tunaweza tukafanya hivi. Mimi viongozi wangekuwa wananielewa, Beno Kakolanya na timu yake wangecheza Mbeya, Aishi Manula na timu yake wangecheza Dar es Salaam, Ali Salimu angekwenda kucheza na Geita Gold. Yaani wangefanya tu Simba anacheza Simba, vikosi vitatu vinacheza ligi kuu.
Kwa sababu gani?
Halafu yaani tuko bora, hata ungeweka Ali Salimu na kikosi chake wakacheze Mwanza, Aishi Manula akabaki Dar es Salaam na kikosi chake, Beno Kakolanya akacheza Mbeya na kikosi chake, kwa sababu Simba sina kikosi kipana. Tunatosha. Tunatosha na tunajitosheleza, na sisi tuko tunapambana. Yaani kama hawataki leo waangalie pila biliani, pila minyamanyama, pila karoti, pila kachumbari, pila biliani. Leo wataangalia juisi ya tende, wataangalia juisi ya pweza. Simba anaga mbambamba. Sisi
Mbona lakini nani Kipanga nao anaupiga mwingi?
hakuna. Sasa leo watahesabu Kipanga pasi milioni 350, kilomita 6780, ndio watakapojua kwamba Simba anagusa au anagonga. Sisi pasi lula, na uzuri wa Simba weupe kama tishu, wamenyoka. Hatunaga mbambamba sisi.
Tuliona maingizo mapya katika kikosi cha mchezo dhidi ya Malindi.
Yeah.
Leo natamani kuona kikosi cha namna gani dhidi ya Kipanga.
Ndio. Leo Angekuwepo mzee wa Mokolotive pass, pasi lula, pasi mpenyezo, Clatous Chota Chama.
Mwakitalima miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kujiamini na performance ya hali ya juu katika mchezo dhidi ya Malindi, basi pamoja na Dejan Djordjevic Mzungu.
Mzungu, mzungu, mzungu.
Mzungu Dejan. Lakini sasa leo tunaona kupitia akaunti yake ya Instagram tena anasema amevunja mkataba na klabu yake. Vipi?
Nimeona na mimi kwenye mtandao, kwa sababu lisemwalo lipo kama halipo linakuja. Nimeona kwenye mtandao, nimeangalia, lakini mimi ninakiamini sana kila kitu kinachoandikwa ndani ya page ya klabu yangu ya Simba Sports, kwa sababu ukiangalia kwenye peji kuna klabu lingine jana ndio limefungua eti mtandao, wakati sisi tunafikiria kwenda dunia ya sita huko, wao ndio wameingia kwenye dunia ya kwanza. Kwa hiyo mimi nimeiona kwamba mzungu anasema anaondoka. Mimi siwezi kumkatalia maamuzi yake. Kama anakwenda kweli, kama ameondoka kweli, basi mimi nasema kaumaliza mwendo, namtakia kila laheri aendako. Simba itabaki kuwa Simba. Simba ni kubwa kuliko mzungu, Simba ni kubwa kuliko Mwakitalima. Simba ni dude moja kubwa kama bahari ya Hindi ambayo ukubwa wake unajulikana. Kwa hiyo Simba likubwa, kama mzungu kaondoka, kaiacha Simba. Wamepita wengi sana, wameiacha Simba. Walishawahi kuja mpaka wa Brazili, Simba wamecheza. Waliwahi kuja wazungu, wameondoka Simba. Kwa hiyo kama mzungu ameamua kuondoka, mimi namtakia kila laheri. Wapo wabongo, Moses Phiri yupo, Austin Okla yupo, Chama yupo, watu wa kutupia magoli, kiungo Punda yupo, Mzamiru Yassin, mabeki wanafunga Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo kama mzungu amekwenda, mradi amegusa mpira wa kibongo, basi atakwenda kuwasimulia kwamba kule hawanaga mbambamba, hatunaga shombovu, sisi ni wapenda amani, sisi ni watu wa stori. Mimi namtakia unaweza ukashangaa amekwenda kumbe hajaenda, kazunguka upande wa pili. Manake unajua Simba klabu kubwa. Kwa nini nakwambia klabu kubwa? Kuna liklabu limoja likiona mtu mzuri tu Simba linafanya figisu linamchukua. Ina maana Simba wana akili. Kama jana wamemtambulisha mtoto mmoja ni Simba damu sana. Mimi nataja tu kwa namuogopa.
Wapi huko?
Privadinho.
Eh?
Simba damu yule. Yaani wanaangalia ukubwa. Walimchukua CEO wakamleta kwao, wakamchukua mzungu poli wakamleta kwao, wakakwenda kumchukua daktari wa viungo wakamweka pale, ametoka Simba. Kwa hiyo Simba lidude likubwa, Simba kama chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo Mwakitalima unaamini kwamba pengine mzungu naye anaweza kaenda kule Jangwani?
Anaweza akaenda. Na mimi hivi ninavyoongea, wale wanaweza wakanifuata nyumbani, bwana sisi tunakuomba mje, kama mnakuja mje mmejipanga,
Waje kukuomba kuhusu nini tena?
niwasaidie kazi. Si wanataka kusaidiwa kazi, wanaweza.
Yaani na wewe uende Jangwani ukafanye kazi au?
Mimi sina, wameniita kwenye kazi, kasoro jezi yao tu siwezi kuivaa, ndio mtihani.
Lakini unaweza kwenda kupiga kazi Jangwani.
Wanilipe, wanaweza wakafikisha thamani ya bilioni 26 na ya kutolea, kwa sababu mpira wa sasa hivi mpira pesa. Kama una pesa huwezi ukaendesha mpira. Na nikwambie na nikuahidi, tarehe 8 wanacheza Simba, anacheza tarehe 9. Tutaangalia mtu wa kwanza kushuka kwenye boti na mtu wa kwanza kuto kusafiri na ndege kubwa.
Kwa maana gani?
Ndio. Mimi nakwambia kule hakuna bahasha kwenye mechi za wakubwa. Na mimi nawaahidi, cha mwali kikiliwa na cha kungwi lazima kiliwe. Al Hilal watatua uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam. Mimi hata kama itakuwa saa 8 ya usiku, itakuwa saa 7 ya usiku, ndani ya jezi yangu ya mnyama nitakwenda kuwapokea Waarabu ili mjue kwamba na wewe unapochomwa sindano inauma vipi. Hii ya kusema oh, tabia hii ya kwenda kupokea wageni, mimi nakwenda kuwapokea. Narudia tena, Al Hilal wakiingia, iwe saa 8 usiku iwe asubuhi, nitakwenda kuwapokea.
Cha mwali kikiliwa na cha kungwi lazima kiliwe. Kila mla cha wenzie na yeye chake lazima kiliwe.
Mwakitalima, tumalizie, kama itakuwa ni kweli sasa mzungu Dejan kaondoka, wewe utamisi nini kutoka kwake?
Ndiyo. Mimi nitamisi tu kwanza kale kawimbo ambacho hata upande wa pili wanaimba wakiingia kwenye maharusi yao, hatujamaliza lete mzu. Na ndio maana nilivyokuwa Lilongwe tukaleta songi jipya, hatujamaliza mlete Mgunda.
Mlimwimbia pia Mgunda ile.
Umenielewa? Lile songi tumelitoa Lilongwe, tuko mjini Blantyre pale. Tena nakumbuka tulikuwa ndani ya basi karibia tunakaribia uwanja wa Bongo Stadium mjini Lilongwe, tukakwambia hatujamaliza mlete Mgunda.
Sawa,
Sasa hivi tutamleta mtu mwingine, unaweza kushangaa limegeuka, nakwambia hatujamaliza mlete Boko, kumbe Boko karudi upya.
Sawa Justin Mwakitalima, nikutakie kila la heri.
Hatari. E bwana, pamoja sana, tukutane ndani ya amani. Leo watu waangalie pila biliani pasi 885 kilomita 650.
Sawa, ni Justin Mwakitalima, shabiki wa Simba Sports Club. Tayari ameshatua katika dimba la Amani kuja kushuhudia mtanange wa kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Kipanga. Ni majira ya saa 2:15 za usiku. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu kote kwa kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.